Mshauri mkuu wa rais wa operesheni maalum General Muhoozi Kainerugaba amewafariji walinda amani wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF wanaohudumu chini ya kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia ATMIS kutokana na tukio hilo la kusikitisha katika kituo chao cha Bulo Marer mnamo Mei 26 mwaka 2023, Daily Monitor limeripoti. Rais Museveni siku ya Jumatano alisema Uganda ilipoteza wanajeshi 54, ni rekodi mbaya zaidi ya jeshi hilo wakiwa Somalia, alikitahadharisha kikosi kutojibweteka, badala yake kuwa na ujasiri wa hali ya juu. General Muhoozi amekuwa Somalia kwa siku 5 zilizopita akikutana na makamanda na wafanyakazi wa UPDF pamoja na manusura wa tukio la Bulo Marer. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.